Langu naitwa Mohamed Nasser Salim, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutoka salama katika mtihani huu. Ni mtihani mkubwa sana na tumeathirika sana, mali zimepotea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, roho za watoto wetu na wafanyakazi wetu zote ziko salama. Kama tunavyojua, skuli ya Utaani ni skuli kongwe ya kihistoria, ni skuli ya A level na O level pamoja. Pale tuna watoto wetu wa ngazi tofauti, lakini tuna wafanyakazi wetu kadhaa, wote wako pale. Sasa wote Mwenyezi Mungu ametuhifadhi. Lakini shukrani za kipekee kwa serikali yetu ya mkoa na serikali ya wilaya kwa mashirikiano makubwa sana. Kama mnavyoona, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa na sisi Wizara ya Elimu kutusaidia na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Kwa hakika ni jambo kubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na serikali yake ya mkoa kwa namna alivyoisaidia sekta ya elimu. Lakini kubwa zaidi ni wape pole watoto kwa haya yaliyotokea. Vifaa vingi vimepotea, ni hasara kubwa kwao na kwa taifa, kwa sababu tumo kwenye maandalizi ya mitihani ya taifa. Kubwa hapa nataka niwaambie wazazi watulie, watulie, serikali yao ipo. Kama ambavyo tumemudu kupambana na mengine changamoto zilizotokea ndani ya sekta ya elimu, na hili Mungu atatuwezesha. Watoto kama mlivyosikia hofu yao ni maandalizi ya mitihani ya form 6. Huu ni mwezi wa Machi, tunafahamu ni mwezi wa Machi, ni miezi michache tu watoto hawa watalazimika kufanya mitihani ya taifa. Niwahakikishie wazazi kwa niaba ya Wizara ya Elimu, watoto hawa asubuhi ya kesho mazingira yao ya kusoma yatakuwa yameimarika. Hawatapoteza hata siku moja. Watasoma, wataandaliwa. Kubwa ni waombe watulie kisaikolojia, watulie kisaikolojia. Serikali yao ipo, wizara yao ipo, hawa watasoma. Mazingira tutaweka mazingira rafiki na huduma zote zitakwenda vizuri. Lakini sasa hivi tumewahamishia skuli ya Jadida kwa muda, tutaathiri kidogo tu masomo ya skuli ya Jadida kwa muda mpaka pale maamuzi rasmi yatakofanywa kwa madarasa mengine ya form 5 na kujia chini mpaka form 4, mpaka form 1. Kwa hivyo ni maandalizi tu ya muda na taratibu zitachukuliwa rasmi, na niwaambie kwamba hakuna kitakachoathirika kwa swala zima la elimu ya watoto.